Nani anatakiwa kuleta sadaka ya shukrani? Nani anatakiwa kuleta sadaka ya shukrani? Jumapili tuna ibada maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa maneno na kwa vitendo. Lakini ni nani hasa anayetakiwa kuleta sadaka ya shukrani? Nisomee tena andiko hili. Nani anatakiwa kuleta sadaka ya shukrani?
Yeremia 17:26.
Na watu wote watatoka miji ya Yuda
Na mahali palipo pande zote za Yerusalemu
na kila mahali pande zote za Yerusalemu na nchi ya Benjamin na Shefala
na nchi ya Benjamin na Shefala na milima na upande wa Negebu,
na milima yote na upande wa Negebu yote,
wakileta sadaka za kuteketezwa na dhabihu na sadaka za unga na ubani, wakileta pia sadaka za shukurani
wataleta sadaka za kuteketezwa, wataleta sadaka za dhabihu, wataleta sadaka za unga na sadaka za ubani, wataleta pia sadaka za shukrani nyumbani kwa Bwana.
nyumbani kwa Bwana.
Nani hasa anatakiwa kuleta sadaka za shukrani na anatakiwa kuileta hiyo sadaka wapi? Kwa mujibu wa andiko hili, watu wote wa Yerusalemu, tungesema watu wote wa mji wa Bukoba, watu wote wanaokaa katika milima inayozunguka Yerusalemu, pande za Negebu na vitongoji vyake, wanatakiwa kuleta sadaka ya shukrani wapi? Nyumbani mwa Bwana. Ni nani anatakiwa kuleta sadaka ya shukrani? Sisi sote tulioko mahali hapa, sisi sote tulioko mahali hapa tunatakiwa kuleta sadaka ya shukrani wapi? Nyumbani mwa Bwana. Lakini watu wote wanao katika mji wa Bukoba nao wanatakiwa, wana haki ya kuleta sadaka ya shukrani nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Kwa ni sawa. Ni nini? Ni sawa ukiwa na rafiki, ukiwa na jamaa yako hajaokoka, lakini anaishi katika mji wa Bukoba na viungo vyake, unaweza kumwalika akaja pamoja na wewe na kuleta sadaka ya shukrani kwa Bwana Mungu wetu nyumbani mwake. Nani anatakiwa kuleta sadaka ya shukrani? Ni sisi sote tuliokaa mahali hapa na watu wote wanaozunguka katika mji wa Bukoba na milima yake, lakini mpaka pande za Negebu, mpaka mbali ya mji wa Bukoba, watu wote wanaruhusiwa kuleta sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana wetu. Kwa hiyo unaweza pia kumwalika rafiki katikati ya mji wa Bukoba au pande za Negebu, au yuko mbali na mji wa Bukoba, unaweza kumwalika akaja na wewe kutoa sadaka yake ya shukrani nyumbani mwa Mungu wetu, bila kujali anapoabudu, bila kujali itikadi yake, maadamu anaishi katika mji wa Bukoba na katika milima yake na katika mabonde yake, na wote wanaokaa mbali maeneo ya Negebu wanaweza kuja pamoja nasi wakipenda kutoa sadaka za shukrani nyumbani mwa Mungu wetu. Kwa hiyo unaweza kumwalika rafiki ukamwambia tuna ibada ya shukrani, njoo pamoja na mimi, njoo na sadaka yako ya shukrani, twende nyumbani mwa Mungu wetu, huko tutashinda leo na kumtolea Bwana wetu sadaka za shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii sadaka ya shukrani watu waileteje? Watu wailete kwa moyo wa namna gani? Kwa hiyo tumesema nani anaweza kutoa sadaka ya shukrani? Tumesema ni sisi sote na watu wote wenye kuamini yale tunayowasema wanaweza kuja pamoja nasi kumtolea Mungu sadaka ya nini? Ya shukrani. Wataitoa wapi? Nyumbani mwa Mungu wetu. Watu walete sadaka ya shukrani kwa moyo wa aina gani? Kitabu cha Yeremia sura ya 33 na mstari wa 11.
Yeremia 33 mstari wa 11. Tulete sadaka hii ya shukrani. Watu wataleta sadaka ya shukrani kwa moyo wa aina gani? Kwa moyo wa aina gani? Yeremia 33 mstari wa 11.
Yeremia 33 mstari wa 11 inasema, itasikilikana tena sauti ya furaha
Itasikika tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi,
na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana,
na sauti ya hao wasemao mshukuruni Bwana, Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele.
maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele.
Na sauti zao waletao sadaka za shukurani
Na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani kwa Bwana,
nyumbani kwa Bwana, kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza,
kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana.
asema Bwana.
Nataka uone vitu viwili katika andiko hili. Tulete sadaka hii ya shukrani kwa moyo wa aina gani? Kwa moyo wa furaha na kwa moyo wa shangwe. Hebu nisomee tena andiko hilo, mstari ule wa kwanza kabisa.
Yeremia 33:11, itasikilikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti.
Sauti ya furaha na sauti ya shangwe. Simama tu hapo kwanza.
Amen.
Tutaleta sadaka ya shukrani, iletwe kwa njia gani? Hii sauti ya shukrani iletwe kwa njia gani? Iletwe kwa njia ya moyo wa furaha na kwa njia ya moyo wa shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuja Jumapili kuleta sadaka ya shukrani, tuje kwa moyo kwanza wa kufurahi, kisha tuje kwa moyo wa shangwe. Tutoe sadaka za shukrani, kwa sababu baada ya hapo atawaleta wafungwa waliofungwa, ataweka huru watu waliofungwa. Ujue kelele za shangwe, kelele za shangwe na furaha huwa zinafanya malango kufunguka, huwa zinaangusha ngome. Kwa hiyo anasema watakapoleta sadaka ya shukrani siku hiyo, waje kwa moyo wa furaha, waje kwa shangwe na kelele, kwa mfano wa vigelegele na shangwe na vifijo vya bibi harusi na bwana harusi. Maana kwa tukio hilo wafungwa waliofungwa watawekwa huru. Tulete sadaka za hizi kwa namna gani? Kwa njia ipi? Kwa njia ya kelele, shangwe, vigelegele, moyo wa furaha kwa Mungu wetu, kwa kuwa kelele hizo na shangwe hizo na furaha hiyo ikiambatana sadaka ya shukrani, wafungwa watawekwa huru. Vitu vilivyofungwa vitafunguliwa. Kwa namna gani? Kwa kuleta sadaka za shukrani kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa shangwe, kwa moyo wa vigelegele, kwa mfano wa bwana harusi na bibi harusi. Kama mnavyoona shangwe, kama mnavyoona kelele, kama mnavyoona vifijo, kama mnavyoona shamra shamra wakati wa bibi harusi na bwana harusi, ndivyo imetupasa kuzileta sadaka za shukrani nyumbani mwa Mungu wetu. Kwa hiyo Jumapili asije mtu yoyote anakemea shetani, ana moyo wa uchungu wa kuharibu falme za giza na mamlaka ya kuzimu. Tuje wote nyumbani mwa Bwana kwa kelele, kwa shangwe, kwa vigelegele, kwa kuimba, kwa kucheza, kwa kuruka, kwa moyo wa furaha, tukiwa na sadaka mikononi mwetu, Kwa kuwa matendo hayo yakiambatana yatawaweka watu waliofungwa kuwa huru.
Amen.
Nani anatakiwa kuleta sadaka ya shukrani? Ni sisi sote na watu wote wanaokaa katika mji wa Yerusalemu. Tuzilete sadaka hizo kwa namna gani? Kwa furaha, kwa shangwe, kwa kelele, kwa vifijo, kwa mfano wa matukio yanayotokea katika harusi ya bibi harusi na bwana harusi. Ndivyo tuje siku ya Jumapili, kisha tutoe sadaka za shukrani, kwa kuwa kwa hali hiyo watu waliofungwa huwekwa huru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulete sadaka za aina gani? Mimi namaliza, nimesema leo sasa kuhubiri. Tulete sadaka za aina gani? Tumeona nani anatakiwa kuleta sadaka na sadaka italetwa wapi ya shukrani. Tumeona namna gani ya kuzileta sadaka hizo. Tatu, tulete sadaka ya aina gani? Tulete sadaka ya aina gani? Wafilipi sura ya 4 mstari wa 18. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 18. Tulete sadaka za aina gani?
Filipi 4:18.
Ndiyo.
Lakini ninavyo vitu vyote
Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi,
na kuzidi, tena nimejaa tele,
tena nimejaa tele,
nimepokea kwa mkono wa Epafrodito
nimepokea kwa mkono wa Epafrodito
vitu vile vilivyotoka kwenu,
vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu.
harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu.
Rudia tena tafadhali.
Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu.
Mungu.
Tulete sadaka ya aina gani? Tulete sadaka ya aina gani? Tulete sadaka yenye harufu ya manukato na tulete sadaka yenye kibali inayompendeza Mungu. Tutaleta sadaka ya namna gani? Ni kweli sisi sote tunatakiwa kutoa sadaka kwa mujibu wa maandiko, Yeremia 17:26, sadaka za shukrani nyumbani mwa Mungu. Ni kweli tunataka kuzileta sadaka hizo kwa moyo wa furaha, wa shangwe na vigelegele, kwa mfano wa furaha na shangwe na vigelegele katika sherehe ya bibi harusi na bwana harusi. Lakini je, tulete sadaka ya namna gani? Tulete sadaka ya namna gani? Wafilipi sura ya 4 mstari wa 18 anasema tulete sadaka yenye harufu ya manukato. Tulete sadaka ambayo inatoa harufu kwa Mungu kwa mfano wa manukato. Tulete sadaka ambayo Mungu inaweza kuwa harufu, inaweza kugeuka kuwa harufu. Hivi ukisema kuwa harufu, kuwa kama mafuta yanayonukia vizuri. Tulete sadaka ambayo inageuka kuwa kama perfume ambayo inapakwa na mtu, na mtu akiwa karibu naye anasikia furaha na amani kuipokea harufu ile ya jirani yake ya perfume aliyoipiga. Hivyo ni kupiga au ni kupaka? Kupulizia. Tulete sadaka ambayo Mungu anaweza kuinusa kwa mfano wa pua zetu zinavyonusa perfume iliyopuliziwa katika mavazi ya watu wenye nazo.
Kuna ambao hatuna cha kupulizia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe perfume nzuri ni sawa. Kwa sababu na Mungu huwa ananusa sadaka kama tunavyoweza kunusa perfume nzuri, ila kuna nyingine ukiipaka jirani wote wanapiga chafu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasema tulete sadaka ya aina gani? Sadaka ambayo Mungu anaweza kuinusa. Mungu anaweza kuinusa akasikia harufu nzuri, akajua harufu hii yatoka kwa fulani. Ujue Esau anasema nani, Isaka anasema harufu kama ya Yakobo. Ni harufu au manyoya? Harufu kama ya Yakobo, ila manyoya kama ya Esau. Kwa kumbe Mungu pia huwa anawatambua watu kwa harufu zinazonukia, lakini harufu zile ni zipi? Ni harufu za sadaka zao. Lakini anasema tuweke sadaka ya namna gani? Tuweke sadaka yenye kibali. Sadaka yenye kibali kwa nani? Kwa Mungu. Tulete sadaka ya shukrani ya mwaka 2024 kuanza 2025 ya aina gani? Sadaka ambayo itageuka kuwa harufu nzuri kwa Mungu, kwenye pua za Mungu. Tulete sadaka ya namna gani? Sadaka ambayo itakuwa na kibali kwa Mungu na yenye kupendeza. Paulo anasema nalipokea sadaka kwenu kwa mkono wa Epafrodito yenye harufu inanusika. Hiyo inanusika ni Kiswahili. Tulete sadaka aina gani ya shukrani 2024 kwanza mwaka 2025? Tulete sadaka ya aina gani?
Yeremia 15:19 nasema, kwa sababu hiyo Bwana asema hivi,
Ndiyo. Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi
ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza, upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani
ndipo mimi nitakapokurejesha, upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali utawarudia tena tafadhali.
katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao. Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza,
Kwa sababu hiyo Bwana asema, ukirudi ndipo na mimi nitakapokurejesha,
upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani
upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao.
katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao. Wao.
Tutoe sadaka ya shukrani ya aina gani? Sadaka ya thamani. Tutoe sadaka ya shukrani ya aina gani? Sadaka ya thamani. Tutoe sadaka ya aina gani ya kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu juu ya maisha yetu 2024 na kwanza 2025? Kwanza, sadaka yenye harufu kwa Bwana. Pili, sadaka inayopendeza kwa Bwana. Tatu, sadaka yenye kibali kwa Mungu, na mwisho sadaka yenye thamani. Kwa pamoja sadaka hiyo itatufanya kusimama tena tunapoanza mwaka 2025. Sadaka hiyo haitafanya kusimama tu kwa Bwana, lakini itatufanya pia watu waliotukimbia wataturejelea tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho, Yesu alisema nini kuhusu kutoa sadaka? Mwisho tunataka tuone Yesu alisema nini kuhusu kutoa sadaka za aina hii, sadaka ambayo panda imepigwa, sadaka ambayo imetangazwa kuwa ni sadaka maalum kwa jambo maalum.
Yesu alisema nini kuhusu sadaka ya aina hii? Mwisho tuone Yesu alisema nini kuhusu sadaka za aina hii. Kitabu cha Luka sura ya 12 33 34. Luka 12 33 34. Yesu alisema nini kuhusu sadaka za aina hii?
33. Neno la Mungu linasema, viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa,
Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa,
akiba isiyopungua katika mbingu,
akiba isiyopungua katika mbingu,
mahali pasipoharibika haribika, mwivi wala nondo huharibu.
mahali pasipo haribika, mwivi wala nondo huwa haharibu.
Kwa kuwa hazina yenu ilipo,
Kwa kuwa hazina yenu ilipo,
ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu.
ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Rudia tena,
Viuzeni mlivyo navyo,
viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka,
mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa,
jifanyieni mifuko isiyochakaa,
akiba isiyopungua katika mbingu,
akiba isiyopungua katika mbingu,
mahali pasipo karibia mwivi wala nondo haharibu.
mahali pasipokaribia mwivi wala nondo waharibu.
Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu.
Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu.
Yenu.
Alisema nini Yesu kuhusu kutoa sadaka za aina hii? Sadaka za aina hii ni sadaka ambazo huamuliwa kwa ajili ya mambo mbalimbali. Sasa hii imeamuliwa kwa sadaka shukrani kwa ajili ya kumshukuru Mungu 2024 na kuanza mwaka 2025 kwa amani. Sasa Yesu anasema sadaka ya aina hii, asiye na sadaka auze alicho nacho. Maana yake aina hii ya sadaka hutakiwi kuja bila kuwa nayo, na hutakiwi kuja na sadaka isiyo ya kibali, isiyotoa harufu ya manukato na isiyo na thamani. Sasa nasema ili kuepuka hayo, Yesu anasema nini kuhusu sadaka? Anasema wasio na cha kutoa chenye harufu. Kama kuna mtu hana cha kutoa chenye thamani, kama kuna mtu hana kitu cha kutoa chenye kumpendeza Mungu na chenye kibali, Yesu anasema afanye nini? Auze alivyo navyo, halafu atoe sadaka. Sadaka hiyo anasema itakuwa mahali ambapo kule mbinguni, mahali ambapo wezi hawafiki. Sadaka hiyo itatunzwa mahali ambapo nondo haziharibu wala kutu. Biblia inasema sadaka hiyo itakuwa mahali ambapo moyo wa mtu ndipo utakapokuwa, sio mwili wake, moyo wa mtu. Yesu analinganisha sadaka kama hii na moyo wa mtu. Yesu analinganisha sadaka ya namna hii na moyo wa mtu. Lakini je, mnajua moyo wa mtu? Moyo wa mtu unaujua? Moyo wa mtu. Moyo wa mtu. Sasa Yesu anasema sadaka hii mahali itakapokuwa ndiko moyo wa mtu utakapokuwa pia. Kwa nini inatakiwa kuwa sadaka yenye kibali? Kwa nini iwe sadaka yenye kupendeza? Kwa nini iwe sadaka yenye harufu? Kwa nini iwe sadaka yenye thamani? Ni kwa sababu mahali sadaka hiyo itakapokuwa ndipo moyo wa mtu utakapokuwa. Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa 11 Itakuwa ni siku ambayo tunashinda hapa kanisani, lakini siku ambayo tutakuwa tumeleta sadaka zetu za shukrani kwa Mungu 2024 na kuanza mwaka 2025. Nani anaruhusiwa kutoa sadaka? Yeremia 17:26 tumeona watu wote, sisi sote tunaruhusiwa kutoa sadaka za shukrani, na ndugu zetu na jamaa zetu wanaruhusiwa kuja pamoja nasi kutoa sadaka za shukrani nyumbani mwa Mungu wetu. Tutoe sadaka za shukrani kwa njia gani? Yeremia 33 mstari wa 11, kwa moyo wa kufurahi, tukishangilia, tukipiga kelele, tukipiga vifijo, kwa mfano wa bibi harusi na bwana harusi wanavyofurahi na kushangilia, ndivyo tunavyotakiwa kuleta sadaka zetu za shukrani nyumbani mwa Mungu. Tutoe sadaka ya aina gani? Wafilipi sura ya 4 mstari wa 18, sadaka yenye harufu ya kumpendeza Mungu, yenye kibali na yenye kibali machoni pa Mungu. Tutoe sadaka ya aina gani kwa Bwana siku ya shukrani? Sadaka yenye thamani. Yesu alisema nini kuhusu sadaka? Alisema wasio na kitu cha kutoa wauze walivyo navyo, ili watoe sadaka katika siku ya namna hii. Nini matukio mafupi au matukio, nini chanya ya sadaka ya aina hii? Matokeo chanya ni yapi ya sadaka ya aina hii? Moja, tumeona sadaka za shukrani zitatufanya Bwana aturudie tena, zitatufanya Bwana atusimamishe tena. Tutakuwa kama kinywa cha Bwana na mambo yaliyofungwa yatafunguliwa na watu waliotuacha wataturudia tena. Tusimame.